Yeah, this might be one of the best performance by a 60 years man. Oh my God, oh my God. Hii hapa ni hatari jamani. Kuna mshiriki ambaye ana umri wa miaka 60 na ameshindana kwenye jogging Bede na kutoka mshindi wa pili, kutoka yani I mean kuchukua nafasi ya pili. Ni kitu kizuri sana, ndio maana tunawaambia wazee wetu, vijana, afya ni kitu ambacho kinakusaidia kuwa bora, kinakuimarisha. Ya, kuna watu ambao wanajiuliza hivi ni kwa nini watu wengine wanaishi miaka mingi, sijui wanakuwa bado wana nguvu, yani ni wazee lakini bado wana afya nzuri. Mzee, ni mazoezi, piga mazoezi, jumuika nasi kwenye Bede Marathon, Bede Jogging ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Tu subscribe hapa na ku like na kushare kama ni mara yako ya kwanza kuona. Hii hapa ni Mifa TV na mtangazaji wako ni William Ebi Sampewi Latan aka Money Magnet Baba Sita Chiru. Kama nilivyokuambia leo tarehe 27 ndo Group C ilishiriki Marathon Bede ambayo inapatikana Nyarugusu. Ni kuanzia pale senta ya kwanza kuzunguka na kurudi tena pale pale senta ya kwanza. Mashindano haya yataendelea mpaka mwezi wa tatu, na nahisi hapo ndo utajua mshindi ni nani. Kama nilivyosema mwanzo, ni mashindano ambayo yanadhaminiwa na Sahidi kutokea Canada na pale ambaye anasimamia ni Useni. Nadhani ukitufuatilia utaendelea kujua mambo zaidi, I mean kuhusiana na mashindano haya. So karibu utazame ni jinsi gani mashindano ya leo yalipatikana. Asante sana kwa kutufuatilia. Sisi ni Mifa TV.
Mbio zetu za marathon au jogging Bede tunaendelea, ikiwa leo ni siku ya tatu ya mashindano yetu, ambapo tuna washindani watatu. Kuna mmoja ambaye ameferi kabla ya kuanza mbio zenyewe, ambapo tuna washindani, mmoja anaitwa Argindo, refa mahiri sana kambini, mzee wa kupendeza. Kuna Ale, kuna mwingine ambaye anaitwa mzee wa Mbwembwe wapeleke the leaders, yuko hapa, wajitambulishe na watuambie wamejipangaje. Tunaanza na mtu mkubwa.
Naitwa kwa jina la Arguma Argindo, refari mahiri katika kambi ya Nyarugusu. Tunajaribu jaribu kukimbia marathoni, lakini mimi ni mzoefu sana wa kibendera, ijapokuwa nina miaka 60 ya kuzaliwa, napambana pambana hapo kwa sababu mazoezi ni dawa. Asante sana.
Asante.
Okay, kwa majina naitwa Alex Young Drama. Okay, natokea hapo Bede. Leo tuko kwenye mashindano ya kukimbia hapa na sina maneno mengi sana, tukutane tu uwanjani.
Kwa majina naitwa Zelida, naishi katika kijiji cha Bede hicho hicho. Mimi ni bingwa katika mchezo wa leo. Asanteni.
Ndugu watazamaji, tunataka tuanze. Mmesikia walivyojitambulisha na kila mtu amesema kile ambacho amepanga kukifanya. Acha sasa muda uongee. Asanteni.
Brother, mbona ameenda watatu leo?
Baada ya mdomo kilichofuata ni hiki. Baada ya mdomo kilichofuata ni hiki. Mwamba, mwamba yuko anatembea. Mwamba yuko anatembea huyu, baada ya kutumia pumzi nyingi kwenye kuongea, aliwekeza kwenye maneno akashindwa kuwekeza kwenye mbio. Wenzake wamemwacha. Yeah. Argindo huyo hapo.
Yule mtoto alikuwa amefika mbali.
Namba mbili huyo.
Namba mbili huyo hapo.
Ona hiki kichibamba ona.
Kione kichibamba.
Yaani wewe uliambiwa uje tuchukue sisi tuje tuna rekodi. Wewe ukaja kuzungukia watu.
Eh.
Ah.
Eh.
Tayari ametisha huyu.
Anatisha huyu. Bado banja nyuma manga.
Wa kwanza huyu hapa ambaye yuko mbele huyu hapa.
Kila kupembeni huko. Eh? Tafuta maji.
Huyu hapa Ale.
Hana wasiwasi.
Aongee tu.
Ni nduki.
Namba 34. Baada ya aliyepambania namba 9 mgongoni kubaki.
Vuta vuta, dakika zinaenda hivi.
Hana mpinzani.
Dakika ngapi huko?
Mshindi wa kwanza, mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza huyu.
Wewe nani? Kibiriti toka pembeni sasa.
Mshindi wa kwanza.
Ronaldo dogo. Dakika 40 ngapi?
Mshindi wa kwanza huyu. Amefika. Toka barabarani. Lala huku pembeni, hapa ni barabarani. Njoo huku. Hoi hoi. Mupeleke pale chero, mupeleke pale. Mshindi wa kwanza yuko hoi. Mshindi wa pili Argindo. Mshindi wa pili Argindo. Mshindi wa pili Argindo. Ona toka hapo. Toka toka. Argindo mshindi wa pili. Wow. Wow.
Na bado anaendelea, bado anaendelea. Hajafika. Hajafika.
Shukrani sana wadhamini.
Safi sana. Mshindi wa mwisho, mshindi wa mwisho. Baada ya mbwembwe nyingi akajikuta ametumia pumzi nyingi kwenye maneno, akashindwa kuwekeza kwenye mbio. Baada ya kuwekeza kwenye maneno, baada ya kuwekeza kwenye maneno,
Walicheza rafu blaza.
baada ya kuwekeza kwenye maneno,
Unigonga mbwa.
baada ya kuwekeza kwenye maneno, ndo huyu hapa, roho inachomokea mgongoni.
Walikuchezea rafu wapi? Tobwe. Mbwembwe mbwembwe alomo alomo.
Unajisikiaje baada ya kutembea?
Watu 2000 anakaa chini, bado mimi niko wima dogo.
Umeshindwa na mzee wa miaka 60, unajisikiaje?
Chini, watu 2000.
Refa acha.
Ana miaka 60 refa, wewe una miaka 19.
Blaza. Haya mashindano ya kutoana roho sio bure.
Ombavu ujua vimacho.
Mimi nitajua.
Nimeshukuru sana kwa mashindano haya walioandaa mashindano, Saidi Nunda, mzee wa Carolina ambaye yuko Canada. Pia nawashukuru sana wadhamini wangu ambao wanisaidia kwa vifaa vya kukimbilia, akiwemo Jolie wa Jolie, mkaaji wa Bede, sasa hivi yuko Sweden, pamoja na refari Mlondani alikuwa anaishi V1 yuko Marekani, kwa kunisupport kwa ajili ya vifaa. Naomba support ya wadhamini wengine ili niendelee mashindano mengine. Mnisupport nipate vifaa vingine vya kukimbilia, maana hivi vimechoka. Nataka vifaa vipya, mashindano mapya. Asante sana wadhamini wangu, mniangalie kwa jicho la huruma. Nina miaka 60 lakini bado napambania uhai. Kwa hiyo msiniangushe. Support yenu itasababisha mimi kuishi miaka mingi zaidi. Asante sana wadhamini. Bede oye!